Ni muda mwingi umesubiri yatimie matamanio yako maishani mwako, na hali yako ni ngumu, usikate tamaa, jipe moyo, mtetezi wako yu hai.
Usikate tamaa, una Yesu.
Hello, I greet you once again in the name of Jesus Christ. It is yet another day the Lord has made. For me to have you is quite a miracle. And I really want to thank God for each and every one of you. I kindly ask you to be with us as I bring to you this program, Gospel Show Usikate Tamaa, right here in our studios, Tawala TV. My beautiful name is ABIGAIL WABUKO, and I kindly ask you to be with us. Just give us your ears, and today you are going to learn more about God and how to serve and to stand in the gap as we minister to our God. The Bible says in the book of Psalms, chapter 118, "Oh, give thanks to the Lord, for he is good, because his love endures forever." The love of God endures forever. In every circumstance that we go through, every challenge that we go through, we need to remember that we need to thank God. Once you thank God, you create a room for Him to minister to you, to provide for your every need, and to meet you at the very point of your faith and of your need. Today, I'm having our guest, our beautiful woman here, a servant of God. She's a gospel artist. I just kindly ask you to join me as I bring her to us, atueleze jina lake na mahali ametoka. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana.
Jisikie nyumbani, unapendeza kweli.
Asante. Amen.
Ehe.
Nashukuru Mungu.
Amen. Karibu sana tu. Ningependa utujuze jina lako, unaitwa nani? Waweza angalia hii kamera ama pia pale.
Majina yangu naitwa Angela Kagendo Aseka.
Angela Kagendo Aseka.
Kagendo Aseka.
Aha.
Nimetoka Mikindani, nashiriki Mikindani Worship Center chini ya mchungaji Pastor Naomi Gitonga.
Mhm. Oho. Pastor Naomi Gitonga.
Gitonga, yeah.
Utainua sauti kidogo ndio mtazamaji asi struggle kwa kusikiza.
Okay. Okay.
Kwa hivyo umesema unaitwa Angela Kagendo Aseka.
Yeah.
Kagendo ni majina ya Meru Meru na Aseka, hata mimi naitwa pia Aseka. Sasa sijui Kagendo na Aseka inapatikanaje?
Mi ni Mmeru. Mi ni Mmeru, lakini nimeolewa Uluyani.
Mhm. Oho.
Bwanangu ndiye anaitwa Aseka.
Oh, bwana wako ndo anaitwa Aseka.
Yeah.
Amen. I'm really happy to hear that.
Amen.
Amen. Kwa hivyo unaonaje Wabaluya?
They are good.
Mimi naambianga watu jamani, watu msikie. Mimi nasemanga Wabaluya ndio ukitaka mume mzuri tafuta Mbaluya, lakini Mbaluya mwenye ameokoka.
Amen. Hapo nakupatiki kabisa.
Amen. Amen.
Yeah.
Waona vile amekurembesha?
Nashukuru.
We really thank God.
Amen.
Sasa Kagendo Aseka, ningependa tu utujulishe ya kwamba wewe ni nani. Mtu akikupata kule njiani nje atajua ya kwamba Angela huyu ni nani, ni yule Angela Chibalonza, mfano wake umefufuka ama vipi?
Mi ni Angela na mi ni mwimbaji.
Mhm. Wewe ni mwimbaji.
Lakini si Simbalonza, ni Kagendo.
Mhm. Oh, Kagendo.
Angela Kagendo na mwimbaji wa gospel songs.
Ehe. Ehe.
Amen.
Amen. Umetokea katika maeneo ya Meru na ulijikutaje Mombasa?
Yeah, Meru. Mombasa nilikuja kusoma.
Mhm.
Ilikuwa inaitwa Mombasa Polytechnic, sasa ni college ya university.
Mhm. Oh, Mombasa University.
Yeah, nilikuja ikiwa college, just Mombasa University Technical College.
Oho.
Hapo ndio nilikuja Mombasa, nikaingia hapo kutoka 2004.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikajoin church inaitwa Life Transforming Center Buxton.
Mhm.
Hapo ndio nilishiriki nikiwa naenda shule.
Mhm.
Hapo sasa ndio niliingia Mombasa.
Okay. Oho, asante sana. Kwa hivyo let's just go back a little bit. Take us back through your life history, vile ulizaliwa, ukaokoka, ama kuna waimbaji wengine wa gospel ambao hawajaokoka, lakini wewe ni yule ambaye ameokoka.
Yeah, it's true. Amen, amen.
Kwa hivyo tu ningependa utujulishe ya kwamba uliokoka lini na ukatambua lini ya kwamba wewe ni mwimbaji.
Mimi nilizaliwa upande za Meru nikiwa normal kid. But ilipofika 4 years ingia world of disability. Lakini nashukuru Mungu ilipofika 1995 ndio niliokoka. Accepted Jesus Christ as my personal savior. Although nilizaliwa kwa familia imeokoka, tulikuwa tunaenda church, naimba Sunday school kutoka mtoto, nilikuwa naimba Sunday school naongoza wengine. But ilipofika 1995 ndio niliokoka. No, yeah, I was in class 5 ndio niliokoka na nikakubali Yesu kama mwokozi wa maisha yangu na nikaanza safari ya wokovu hapo.
95.
Nilikuwa natembea na chuma zile mbili, but kuna crusade ilikuja in our place called Karama. Nikaenda nikasema nataka kuombewa. Sikumbuki jina ya mchungaji, ni miaka nyingi, but alikuwa mzungu. Akaniombea na hapo nikaacha chuma na nikaanza kutembea. Na singeenda at 2 kilometer bila hizo chuma, ningepelekwa hospitali the next day.
Okay.
Maana nakumbuka nilipata babangu alisema, wewe tembea na hizo chuma because utatuletea madhara. Nikamwambia mimi nimeamini, nimeombewa na nimepona. So nikafanya mazoezi, nikatoka hapo kwetu nikaenda market ya 5 kilometers na sikuumwa na mgongo because mgongo ilikuwa inauma sana bila hizo chuma. But niliombewa nikaja chuma na saizi mpaka wa leo sijazirudia. Ni kiatu tu navaa.
Oh, hujazirudia.
I just vaa hii caliper ndio inanisaidia sasa kwenda long distance. Lakini nikiwa nyumbani sivangi kiatu.
Okay.
Navaa slippers nafanya shughuli zangu. Lakini nikitoka mbali ndio navaa kiatu.
Okay, pole sana. Kwa hivyo, okay, I'm very sorry.
Yeah, it's okay.
Lakini we praise God because what he has done is more than hiyo ulemavu.
Amen. Yeah.
Wakati niliangalia video zako ndio nikaona ya kwamba kidogo una ulemavu, na sikutaka nianze kuzungumzia labda kwa consent yako ukiruhusu. Umesema ya kwamba haukuzaliwa hivyo because I thought maybe that is how you were born.
No.
Kwa hivyo ulikupata ukiwa na miaka mingapi?
Miaka 4.
Oho. But we thank God at least uliweza kupona.
I'm alive and I can serve God the way I am and I appreciate myself.
Wajua Angela, unani challenge ya kwamba umesimama katika ministry ya kumtumikia Mungu licha ya kwamba uko na disability.
Amen.
Na kumbe kweli vile wanasema ya kwamba disability is not inability.
Very true.
Wajua kuna watu wengi ambao wakiona kidogo tu ana ulemavu, chenye anafanya anatafuta bakuli kubwa pale.
Akaombe.
Anashika, anaenda kule barabarani, especially pale feri. Kuna wengine vijana wako pale na nguvu, na angalia vijana wana macho lakini pengine ana mguu mmoja, na unamuona na bakuli anaomba. Unashangaa huyu hata kama angeketi chini akajifunza kazi ya mikono, anaweza kuwa muhimu katika society.
Yeah.
Kwa hivyo watu wanakimbilia kwenda kuomba, wana prefer kuomba kuliko kujitafutia wenyewe.
Another issue about hiyo kuomba barabarani inachangiwa na community. Maana nakumbuka nikienda shule nikisoma, nikapita sana class 8 na nikawa naitwa national school. Sasa tukienda kufanya shopping na babangu, tukirudi na jioni na wazazi wangu, tulishuka stage. Sasa tukapata watu hapo. Nasema mmetoka shopping, tutasikia mchana alipita vizuri sana. Kaambia itashukuru. Sasa huyu mnamsomesha awe daktari ama awe mwalimu? The best thing, mpelekeni shule ya viatu afunze kushona kiatu ama nguo. So I saw my mom crying. Nikamuuliza mbona unalia? Akaangalia akamwambia, akaona sielewa that pain. Nikamwambia wamesema tu. Babangu naye akamwambia afadhali wengine wote waketi, lakini huyu asome.
Lakini huyu asome. Amen.
So the community pia wanachangia, maana wazazi wangu wangesikiza wale watu kweli singepelekwa shuleni. Wangesema kweli atakuwa mwalimu ama atakuwa nini huyu na ni disabled. By the stood wakasema afadhali wengine wote waketi, but huyu asome. So community pia tunachangia, maana huyu ni mlemavu, atafanya nini? Nini atafunza wapi ama ataajiriwa wapi?
Ataajiriwa na nani?
Nani atamwajiri? Sometimes ukienda kwa ofisi you are frustrated. By the way, I'm a secretary professional. Unaweza ambiwa wewe utaweza kutumwa. They think you can't work. Na wewe you can work.
Kwa hivyo ulemavu wako haukuruhusu kufanya nini? Can you run?
Running is no. I cannot run.
Mhm. Mhm.
Siwezi kimbia, but I can walk.
Mhm.
I can do everything.
Mhm.
Naweza fanya kazi zote.
Mhm.
Kukimbia tu ndio siwezi.
Mhm. Mhm.
As long as ukiwa mlemavu, you have mind is working. You have two hands.
Mhm. Mm.
You can do anything in this world.
Mm. Mm.
Hata kufua nguo kama huna kazi ingine, unaweza fulia hata nguo mtu.
Akakulipa pesa.
Nimepitia hiyo hali, ni vile walikataa.
Mhm. Umewahi fulia watu nguo?
Walikataa.
Mm.
Kuna shida ilikuwa mahali nikapitia shida nyingi.
Mm.
Yaani nikagonga mlango nifulie mtu nguo, akaniangalia akasema, "Hey, siwezi. Afadhali hata nikupe pesa kuliko unifanyie hiyo kazi because naona hali yako."
Mhm. Mm. Mm. Mm.
But kwangu nafua nguo, sifuliwe na mtu, naosha nyumba, sioshewi na mtu, napika.
Mm. Ufuliwe na mtu. Mm. Mhm.
Nina mume na mtoto.
Mhm.
So disability is not inability.
Mhm.
What a person who is not disabled can do, I can do better than that person. That's what I believe.
Amen.
So hii issue yako barabarani, I talk to Kenyans and people.
Amen. Mhm. Mm.
Usidharau mtu yoyote ni disabled.
Mm.
Na usione hafai.
Mm.
Msaidie ile mawazo pia. Mwambie you can do it.
Mm. Mm.
You can make it. You can go there.
Mm.
You can do this.
Mm.
You can do this.
Mm.
Because the time ukimdiscourage disabled tu, ana hiyo kusema, kumbe mimi kweli si kitu.
Mhm. Mm. Mimi kweli si kitu.
Maana tunaitwa Kiswahili wanasemanga kiwete.
Mhm.
You know the word key ni kitu hakiko hai.
Mm. Mhm.
Kiti, kitabu, kikombe, hakina uhai.
Mhm.
So somebody, nikiwa meeting ni Meru, nilikuwa secretary wa group ya disabled.
Mm. Mm. Mhm.
Akasema, unajua sisi hatuna maana, sisi tumeitwa viwete, hatuna uhai.
Mm.
Sisi tulikufa kitambo.
Sisi ni vitu. Mm.
That name alisema, tulikufa kitambo, hatuna maana.
Mhm.
Nikamwambia babangu alikuwa mzee, nikamwambia umekosea.
Mm.
Sisi tuko hai, si unaongea au ya kufa?
Mm.
Ni jina tu umeitwa ki.
Mm. Mm.
Libadilisha hiyo jina ki, jiite a special person, different heaven.
Mhm. Mm. Amen.
And you are not haujakufa, unaongea, unatembea.
Mm.
Sasa hiyo madharau walionyeshwa na watu.
Mhm.
Hii kiwete nenda huko. Yaani you are not important to them. So community wanachangia a lot.
Yeah, ile community ndio inachangia sana.
Maana hii kiwete songea huko.
Mm. Inakufanya unakosa kuona hata udhamani wako, unaamua tu sasa acha mimi basi niishie barabarani niishie kuomba.
Maana hata ukiniona utaniepa, hutaki tutembee na wewe because I'm disabled.
Mm. Mm.
Watu watasema utaona huyu tu ni shinda tu.
Yeah, unaweza hitaji msaada kutoka kwangu. Mm. Mhm.
Ama tukitembea na wewe hutakubali tutembee na wewe barabarani.
Mm.
I thank God the time I was getting married, niliuliza bwanangu, so I'm disabled.
Mm. Mm.
Are you ready to accept the challenges?
Mhm.
Marafiki zako watakwambia nini? Your parents, your sisters, your brothers.
Mm. Mhm. Mm.
But thank God alikuwa committed. I have seen many, but ni wewe nimeamua nikuoe.
Mm. Mm.
Na sikuoi kwa sababu ya community, na sikuoi kwa sababu ya my parents ama my friends.
Mm. Mm. Na kuoa kwa sababu nakupenda.
Nakuoa kwa sababu nakupenda.
Nakupenda.
And I was very proud because tukienda mahali alikuwa very much happy to introduce me to his friend. This is my wife to be.
Mhm.
Na akanitangaza vizuri.
Na akawa proud of you.
Na akawa proud of me. Na baadaye tukienda Kakamega huwa kuna this legacy anaiweka.
Mhm. Mhm.
Nasemanga bibi yangu ni yule ako na special walking style. Nobody can afford that one.
Mhm. Exactly.
Maana alipewa na Mungu. Kwa hivyo kama ukisahau jina yake, angalia somebody walking with a special walking style.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyo ndio bwana bibi yangu.
And that man, I give him credit.
And I feel happy because anajua this is a special person and he married a special person.
Mhm.
So nilikuwa discouraged by many people.
Mhm.
Akaambiwa muache, hafai.
Mm. Na familia ya mume walikupokeaje?
I was worried too because yeye amenipenda. What about the family?
Mhm.
But the time I went to that house, mpaka wa leo they respect me.
Mm. Mhm.
Waki make any decision, no matter how far I am, they have to call me.
Mm. They have to consult you too.
So everything they loved me as their daughter, their own daughter.
Amen. Mhm.
Na kama kuna ile nasema feel as you are at home.
Mhm. Well, Angela, nimekuwa carried away na story yako hata kabla hatujaongea kuhusu muziki na huduma jameni.
Amen. Amen.
Amen. Thank you so much. May God bless you so much in your ministry and even in your marriage.
Amen. Amen. Amen.
Ningependa tu tujulishe ya kwamba uliokoka ndio ukajua we ni mwimbaji ama ulijua we ni mwimbaji ndio ukaokoka?
Niliokoka nikajua ni mwimbaji.
Mhm.
Maana nilikuwa naimba tu, sasa sikuelewa uimbaji ni nini.
Oh.
Sasa ile niliokoka, my pastor taught me, you have a gift and you have to use it.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
And through this gift, God opened doors for you.
Mm.
And he has done it.
Mhm. Amen.
He has done it. I have a long story to tell, but time.
Ehe. Mhm. Sasa time ndio itatupiga chenga.
Because hii muziki ndio inafanya nikaja Mombasa.
Mm. Mhm.
After Form 4, I went in a place called Maua in our town Meru.
Mm. Mhm. Mm.
Wakaniona nikiimba in that conference too, without keyboard, without anything.
Mhm. Mm.
Pastor akanibekon. "What's your name, young child?"
Mhm.
Kaambia, "I'm Angela."
Mm.
"But you have a talent." Kaambia, "Yeah."
Mhm.
Nasema, "Si talent uje church tuikuze."
Mm.
Nikaambia, "No, mi nakaa reserve na huku ni town.
Mm.
Babangu hata ruhusu nije town."
Mhm.
So they talked to my dad very well. My dad akaangalia nihamie hiyo town.
Mhm. Mhm.
So nilipoenda
Ndo ukaja town. Sasa Angela, unajua tuna muda mfupi na ningependa utuambie changamoto kubwa sana ambalo kati ya machangamoto zote ambazo umepitia, hii hali yako kimziki, kimaisha na kimaumbile, vile shetani alitumia yule mtu kukuletea ulemavu.
Yeah.
Ningependa tu tukibreak, tukirudi utueleze changamoto. Kati ya changamoto ni ipi ambayo ilikuvunja moyo hata karibu ukate tamaa na uachane na wokovu, lakini ukaendelea?
Amen. Amen. Amen.
Katika mziki wako pale YouTube nimeona song moja hapo inaandikwa, inaitwa ile song ya dakika 6 inaitwaje? Inaitwa Asante. Ehe, wacha tunapoingia katika mapumziko, mtazamaji mpenzi, tunaenda kupokea wimbo wake wa Angela Kagendo unaitwa Asante. Karibu sana, usiende mbali.
Usikate tamaa, una Yesu, usipoteze tumaini, kwani
Ni muda mwingi umesubiri yatimie matamanio yako maishani mwako, na hali yako ni ngumu, usikate tamaa, jipe moyo, mtetezi wako yu hai.
Usikate tamaa, una Yesu.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji ndani ya studio zetu za Tawala TV. Siku ya leo tuko naye mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Angela Kagendo, ambaye ni mama ambaye ni mlemavu, lakini hajachukulia ulemavu wake kama kitega uchumi kwa ajili ya kuchukua bakuli na kwenda kuombaomba. Anamtumikia Mungu katika hali yake na hakika amemuona Mungu. This is a woman that is walking under the favor of the Lord. Kulingana na vile amenielezea ni mambo ya ajabu ambapo ningetaka ya kwamba pia nawe akaweza kukueleza ukajue ya kwamba unapomtegemea Mungu ni yapi atakutendea. Kwa hivyo ningependa tu Angela, katika hali yako nimejua umepita changamoto nyingi ya hii hali yako, lakini hata hivyo una jambo la kumshukuru Mungu ya kwamba amekubariki na mume ambaye anakupenda, alikuelewa na familia yake pamoja.
Amen.
Because many people like you go through hell.
Yeah.
Pengine mume amakupenda lakini ile family itakukataa kabisa. Hata huwezi chukuliwa kama kitu cha maana.
It's true.
Kwa hivyo we really thank God for how he has given you favor before your husband na hata familia yake.
Amen.
Kwa hivyo ni changamoto gani, manake kipindi chetu chaitwa Usikate Tamaa. Ningependa uelezee mtazamaji mwenye anapitia hali ngumu akaweza kujua ni changamoto gani ambayo ulipitia na ukasimama imara.
In that process, changamoto kubwa, Mungu alinisaidia nikapata mume, tukawa na good time, nikafika mahali nikabarikiwa, nikawa na mtoto. But muda wa miaka 2 akawa na akadevelop a problem. So tulipoenda kwa daktari mambo mengi tukaambiwa, we went to many hospitals. Akawa na inaitwa delayed speech na hyper
Delayed speech.
speech, yeah.
Hiyo miaka 2 alikuwa hajaongea.
Bado. Alafu tukaenda tena tukaambiwa kuna hyper.
Hyper ndio inamaanisha temper temper ama?
Hyper, temper, very temper school very high. So ya mtoto siongei leo kwa sababu ya muda. But as a mother who is disabled, I was so down. But I thank God nilikuwa na watumishi wa Mungu. They stood with me with prayers. Nikiwa na church ile nilikuwa town, kasimama na mimi nikaya Mikindani, nikawa na church ingine and Reverend Pastor Reverend Naomi wakanitia moyo na watu wengine. So nikawa na ile hope, there is hope despite the challenge imekuja. I'm disabled Na nimepata mtoto pia amepata changamoto.
Amen.
Although yake ni process, si permanent, something inarekebishwa hospital shule, ako special school Nyali.
Oh, yuko special school.
Yeah, ako special school Nyali and she's doing well. She's picking up very well. But in that process nilipitia hali ngumu. Through majirani, watu wanakushangaa. You are disabled na una mtoto pia ana hyper, anapiga kelele barabarani. So ukipita watu wanakuangalia, wanaitana, njoo uone.
Kwa hivyo mtu akiwa na hyper, jambo kidogo laweza muhuzunisha mpaka
Kakitu kandogo tu. Hapa kote hamtakuwa na amani mpaka hiyo kitu iwe settled.
anaweza kasirika, pengine labda hata apasue vitu.
Yeah. Everything.
Oh.
Yeah. So watu wakikuona barabarani wanaona, wengine wakasema ni laana, wengine wakasema sijaokoka vizuri, wengine wakasema situmikii Mungu vizuri.
Hey.
Watu unapata wamepanga laini wanakungoja utoke shule, wa mwangalie huyu anapita. Those kind of things. But hiyo ni testimony ya siku ingine. But despite all those, nimesimama na Mungu na amekuwa pamoja nami na ametoa watu kadhaa wa kusimama na familia yangu.
Amen.
I appreciate many people, siwezi wataja wote, but watu wamesimama na mimi kwa maombi, kwa fedha zao, kwa mali zao.
Amen.
They have done a great job to my life and I appreciate everybody mwenye amekuwa akisimama na mimi. I appreciate Mr. and Mrs. Jogu, is our elder in the church. Amekuwa the first line kusimama na mimi. That family, they can do anything.
Amen. Eti anaitwaje?
Mr. and Mrs. Njogu.
Mr. and Mrs. Njogu, pokea shukrani zetu kutoka hapa Tawala TV.
Yeah. They have their great support. They can do anything.
Amen.
Wakisikia familia yangu ina hali ingine, they stood with me. They can do anything for me. Together with Mr. Mukaria. This is now located at Nairobi, but alikuwa hapa Mombasa. They can do anything to me. They sacrifice everything for my life. I have the family ya Mr. and Mrs. Ouma. They make sure to go town anytime. Tukienda Nyali. They pick me every morning.
Mkienda church?
Nikienda shuleni.
Oh, ukienda shuleni.
Nyali.
Oh, unapeleka mtoto shuleni kila siku?
Nyali. Yeah. So they are there for me every morning.
Na school fees ya Nyali siko juu?
Juu. Lakini nashukuru somebody aliingilia kati na ana sponsor mtoto.
Hiyo ni favor kubwa sana.
Hiyo ni favor. God give me that favor. Tulimpata na akasema from there na anaendelea kusomesha mtoto.
Ana take over.
So those families, they wanna make sure niko shuleni, wana make sure fika ana chakula, na because anakula diets.
Oh, anakula special diet.
Special diet. So those families, they have stood with me and they have done everything. Kuniona niko Mombasa na life yangu iko comfortable. I really appreciate God. Though I have gone hell, but still I serve God.
Amen.
I can say God is good.
Amen.
Ndio maana nimesema asante Yesu. Because despite all the problems, still kuna kamwanya naingililia and God can do something in my life.
Oh, ndio maana ukaimba huo wimbo Asante.
So, yoyote mlemavu, never lose hope, na usichukue hiyo ulemavu uifanye ndio kitu umeshikilia, usifanye kitu yoyote.
Amen. Sasa una sababu tosha ya kukufanya ukae tu.
Una ya kukufanya ukae umechakaa, ukae nini. No, you are a person like any other person. What they do, you can do better than them. Simama na Mungu, uzuri ni uokoke kwanza. Kama hujaokoka, okoka kwanza. Kwa Mungu kuna mazuri na utapata matumaini.
Kwa Mungu kuna mazuri. Amen. Angela, umenichallenge sana katika testimony yako.
Amen.
Na nimejua vile vile pia unagusa maisha ya mtu pale nje.
Amen.
Na unaweza kumwambiaje pengine yule mama ambaye labda amezaa mtoto mlemavu, amemficha kwa nyumba, hataki watu wamuone, ama yeye mwenyewe pia labda ana ulemavu na ameamua afate njia nyingine? Na pia vile vile ningependa ugusie kidogo, labda kuna mwingine hata hana ulemavu wowote lakini amekosa kazi hata biashara, akaamua kwenda kujiuza ili apate pesa za kumsaidia kukimu mahitaji. Unaweza toa wito gani kwa watu wa aina hiyo?
Kwanza, kama huna mtoto mlemavu, usimfiche. Maana mimi mamangu angenificha, ungeniona leo venye unaniona. Aliambiwa mambo mengi. Aliambiwa kwetu, wetu alikuwa kwetu hatuyasavi wete. Amepitia changamoto.
Hawakutaka kuelewa haukuzaliwa hata hivyo.
Anachekwa. No, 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 no. Anaona tu ni lahana kwa mamangu. Na mamangu na babangu na my sisters, my brothers, they stood with me. Mpaka akisikia mtu amenigusa barabarani wote wameinuka.
Nani huyu amemgusa dada yetu? Na kuna nini? So they loved me. Sasa ikabidi kwa sababu ya upendo ya familia, the community ikabidi nipende. Haingenichukia. Because familia inanipenda.
Haingekuchukia. Kama familia inakupenda, who are they to oppose it?
So they love. Kama wewe ni una mtoto mlemavu, penda mtoto wako. Huyo ni Mungu amekubariki naye. Angejua ungeweza, angekubariki naye. But Mungu akupi mtihani halo huwezi pita.
Kabisa.
Sasa unapitia hali, but Mungu aliona wewe utaweza hiyo hali. Toa huyo mtoto nje, mpeleke shuleni, mpeleke kanisani, I interact with other kids. Na atakuwa na normal future. Future life itakuwa nzuri sana. Maana mimi ningeficha ungeniona. I'm disabled but I can do anything. What you cannot do. Kwa mama mlemavu kama mimi, usikate tamaa maishani.
Amen.
Na usi take option ya kwenda kuomba barabarani ikiwa the next step. Try other businesses, you can do better. Hata kama huwezi kosa marafiki wawili watatu. Ongea na wao, waambie mimi niko hivi mlemavu. Lakini ningepata 10,000 ama 5,000 ningefungua kabanda hapa. Nifanye kazi yangu, nisitoke kuomba barabarani. Ama nisiuse mwili wangu. Because na usisikize vyenye watu wanasema. Watu wako pale waongee. Watakwambia hufai, wewe ni mlemavu, wewe hauna kitu. Yani you are nobody.
And people will always discourage you.
They will discourage you and they are there to talk. Don't listen to them. Ukiwasikiza utavunjika moyo. Wacha ingie kwa sikio hii, itoe kwa sikio hii. Nenda fanya ile kazi unastahili kufanya. Na usichakae hata kama wewe ni mlemavu. No, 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 no. Kaa unique, you are very unique.
Oga vizuri, tumia ka makeup kako kama Angela.
Oga vizuri. Vaa vizuri, vaa vizuri. Nenda pale waambie mimi nimeweza hii na hii, siwezi. Nisaidieni. Na wewe pia
Lakini hata hivyo pia Angela, wewe ni mrembo sana. Brother yangu aliona huo urembo.
nashukuru Mungu. Wewe pia ambaye si mlemavu na umeamua kuuza mwili wako ama kitu kingine kwa sababu au si vizuri.
So bad.
Because una mikono, una miguu, una akili. Kwanza kubali Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Ukiingia njia ya wokovu,
Kutafuta ufalme kwanza na mengine yote.
mengine yote takufuata nyuma. Utafanya kazi yoyote nitabarikiwa. Hata kama ni kuuza maji, hata kama ni kuuza mboga, hata kama ni kukaa pale uze omena, nenda uuze. Lakini usifanye kazi nyingine ya kuuza mwili wako kwa sababu kukata tamaa.
Mwanzo hata biashara ya kibanda hauhitaji pesa nyingi, hata ukiwa na 500.
Hauhitaji 500 umeanza kuuza, umeanza kupika mahamri, viazi karai, toa pale nje uuze kuliko mwili wako. Mwili ni wa Kristo. Na tuokoke, tupende Mungu. Na community nikimalizia, disabled wapende. Ni mtu kama wewe. Na ana hisia kama zako. Na anafikiria kama wewe. Sometimes unaweza kuona mtu ni disabled umdharau kwa sababu unaona anatembea kivingine ama haoni. Unaona ni aibu kukaa na huyo mtu. Associated that this person. Tumeketi hapa unaona sasa watu watasema nimekaa na mlemavu. By the way tulikuwa na another friend ambaye tulikuwa tumekodisha one plot, nyumba moja hapo. Sasa tulikuwa tukutana tukitembea, unaona watu wanashangaa. Watu wa walemavu wanatembea. Kwani nyinyi mkitembea nani anawaangalianga anashangaa? Sasa ilikuwa inanishangaa.
Hakuna mwenye anatuangalia.
Yeah. Lakini mimi nikitembea na rafiki yangu alikuwa anaitwa Ingrid. Tukitembea unaona kila mtu ako
Anaangalia walemavu wawili.
wawili wanatembea. Kuna different. Nyinyi mkitembea nani anawaangalia?
Na hakuna mwenye anatuangalia.
Hakuna. But sisi tukitembea na mlemavu mwenzangu watu watashangaa na wasimame waangalie, eh? Kwani sisi si binadamu?
Imagine.
We are people like you. So usidharau mtu yote mlemavu. Na hata kama wanatembea barabarani, wasalimieni.
It is not something strange.
Si surprise, ni just a walking style iko different.
Iko different.
Tuko unique in a way. Tuko different abled, but you can do anything. Kutembea tunatembea, kuimba tunaimba, kuhubiri tunahubiri.
Kabisa.
Anything we can do. Kupika, kuolewa tunaolewa. Baadaye harusi yangu ilijaa watu sana. Si kwa sababu kuja harusi, kuona mlemavu anaolewa na mtu ako si disabled. Kulijaa. Watu walijaa.
Walikujaa tu kuja kuangalia, kushuhudia na macho.
It says true, a disabled person can anaolewa na wedding. Yeah.
Na walishangaa.
But I thank God. Na waliona nikaolewa na ikawa nzuri. Na twashukuru Mungu. Kwa hivyo disability is not inability.
It's not inability. Na hiyo kwenye lugha yetu ya taifa inasema ya kwamba kuwa mlemavu sio kukosa uwezo.
Good.
Niligoogle hicho Kiswahili changu, kuwa mlemavu sio kukosa uwezo.
Sio kukosa uwezo. Amen.
Una uwezo. In fact, I like the way you put it ya kwamba whatever normal person can do, you can do it better than him.
Better. Amen.
Imagine.
Amen.
Kwa hivyo wewe haujachukulia ulemavu wako kama kuwa ni kizingiti na kizuizi ama labda kijisababu cha kukufanya usifanye mambo yako. So we really thank God for that.
Amen.
Na ningependa tu utueleze pesa zako za kurekodia mziki unatoa wapi, because naona kuna nyimbo mbili pale YouTube na najua kitambo nyimbo zifike pale, hata nimeona mahali pengine uko ndani ya gari. Si rahisi. Hizo fedha unagharamia namna gani? Manake pengine hauna uwezo wa kufanya kazi saa hizi, unashughulikia mtoto.
Nashukuru. Sina uwezo, lakini nashukuru Mungu. Nilipoketi na marafiki zangu nikamwambia nina mzigo wa kutoa nyimbo. Nikamwambia na sina pesa na sijui nitafanya nini. Sasa nilipoita mmoja ndiye akawaambia usiwe na wasiwasi na usikate tamaa. Sisi tutakusupport. So I have my supporters wherever they are, I appreciate them.
Oh, wakakusupport.
They support me with their money, with their every materials. Nikitaka material wananipa, nikitaka nini wananipa. So I appreciate because wanasimama na mimi.
Anything.
Ni kuingia muziki ni pesa nyingi sana. But hawaangalii. Wakiongozwa na Mrs. Job, my chair lady.
Yeah. Wewe ambaye umesimama na dada Angela Kagendo, Mungu akubariki sana na ajaze kikombe chako, hautapungukiwa kamwe.
They have been big support. Amen.
Kusimama na huu huduma na huyu mtumishi wa Mungu, it is not in vain. Unapanda mbegu ambayo utavuna.
Amen.
Kwa hivyo Angela, kwa kifupi tu, najua very soon utarudi utueleze ushuhuda wa mtoto, hata ikiwezekana utakuja naye.
Amen.
Ehe. Nyimbo zako zinapatikana YouTube kwa jina gani?
Angela Kagendo.
Angela Kagendo. Ehe. Mtu tu akienda pale YouTube ana nini, Angela Kagendo.
Ukienda pale utaiona nyimbo mbili hapa.
Ehe. Okay.
Amen.
Na sasa una jambo gani la kueleza Tawala TV?
Tawala TV nimeshukuru kwa time na kunipa opportunity ya kuongea na people of the world about disability.
Amen.
Although nimeenda kifupi, it's a long nini.
Yeah, it's a long story. Tutakuita tena, hata Shadrack atakuita asubuhi kwa kipindi chake uongeleshe watu kuhusu disabilities not inability.
Amen. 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 I appreciate Tawala TV. Huwa na watch kwangu. You are my best.
Oho, una watch.
Yeah. My daughter like it so much. Mkileta hizo nyimbo, she likes singing like a mother. So he really, hata wimbo ikikatika anaanza nduru.
Oh.
Mbona imekatika? So he really loves your station.
Anakasirika.
Hata akiamka anaikaika ikiwa ya kwanza, maana huwa mnaleta nyimbo sana. So he really love it.
Ehe. Yeah, those gospel music.
So yeah, so mimi nilikuja kujulia Tawala TV through my daughter because alikuwa na church ile na nyimbo za gospel.
Oho.
Yeye anapenda tu gospel.
Oh, anapenda gospel.
So we like singing and I appreciate you. What tuna watch, you are doing a good work, promoting people like us tujulikane pia tuko disabled wako and they have a testimony despite the challenges.
Amen. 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 That is our work.
Mungu awabariki na mwende na hiyo huduma.
Amen. Mungu akubariki sana Angela. Mimi mtazamaji mpenzi, sina lingine la kuongezea pale, ni huo ushuhuda wake Angela Kagendo. Ningependa kusema ya kwamba ubarikiwe sana na uzidi kumwangalia Mungu katika hali yako. Kama pengine wewe ni mlemavu kwa njia moja ama nyingine, labda mawazo yako yalikuwa yamelemaa, kuanzia leo you just need to change your mindset na ukaweza kufocus kumtafuta Mungu na always be positive.
Amen.
Sina mengine, mimi pamoja na mgeni wangu tunasema ya kwamba usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Tunasema kwamba usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Till next time, same time, same place. God bless you. Kwa heri. Tunaenda kupata wimbo wake Angela ambao unasema Anointed Praise. Mungu akubariki.
Usikate tamaa, una Yesu, usipoteze tumaini.